Mwenyekiti wa chama Chadema amejaribu kuweza kumpiga pini Tundu Antipas Lissu kwa kuzidi kumwomba kabisa kwamba aache mazoea ya kuongelea chama ambacho nafikiri kwa sasa hivi ni chama ambacho kimejaa wanafiki, lakini pia ni chama ambacho kimeweza kujaa dhulma. Sasa ilikuwa ni maneno ya Freeman Mbowe ambaye akijaribu kuweza kuwapa itikadi lakini pia na sera stahiki wananchi ambao wanastahili kuweza kupata maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo kabisa kwamba anaona sio wakati wa kuweza kuwaongelea ama kuleta mazoea na chama cha CCM, bali ni kufanya kazi na kama ni kujiandaa na kutengeneza zile sera madhubuti kwa uchaguzi wa mwaka 2025, basi itakuwa ni jambo la uhakika na ni jambo ambalo litakuwa ni la msingi sana. Basi kwa watu wengi wakaona kabisa kwamba ni kweli, yani ukisikia Chadema imechachuka, basi huku Tundu Antipas Lissu, lakini pia huku bila kumsahau mtu kati Freeman Mbowe ambaye yuko madhubuti, lakini pia yuko akiweza kujiandaa na zile nchi ya Tanzania iweze kupatikana, na kila mmoja anajiandaa katika hilo, na watu wengi na bila shaka kabisa wananchi wamekuwa wakisubiri, kwa sababu mwaka 2025 ni mwaka ambao bado utazidi kuwa wa kihistoria katika fikra za wananchi wa Tanzania katika kuchagua, lakini pia kuangalia ni kiongozi gani ambaye anastahili kuweza kupata ule wadhifa, lakini pia na nyadhifa ya kuwa kiongozi na kuweza kuleta maendeleo katika sehemu husika. Kwa hiyo kama ni mtihani, basi nafikiri uchaguzi wa mwaka 2025 yani hapata shikika, kwa sababu kila mmoja anatamani kuweza kupata ngazi fulani na kila mwananchi anatamani pia kupata kiongozi bora ambaye ataweza kufanya maendeleo katika sehemu za husika. Nafikiri cha msingi ni kuweza kutoa ushauri, maoni hapa na pale, na usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboy Media, one love one heart, and this is how we do. Noma sana. Once again, King Misha Aslaman Talent.